Nalazimika kusema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyemfukuza katika rehma. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Ungana nami katika Busati la Khairat tupate kujifunza mambo mengi na masala mazima ya dini yetu ya Uislamu. Msimuliaji wako ni Hassan Rajab bin Hassan, na mtayarishaji wa vipindi hivi na muendeshaji tunaungana na ndugu yetu Muhammad bin Kasim. Bila kupoteza muda tuendelee. Leo tunajifunza suala zima la nguzo tano za Uislamu. Kama tunavyojua, katika macho ya kawaida jengo haliwezi kukamilika pasina misingi ama pasina nguzo zake. Basi leo jicho letu limeangazia nguzo ama misingi mitano za dini yetu ya Kiislamu. Kama tulivyoeleza hapo awali, kabla ya Uislamu unajumuisha imani na matendo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kwa mujibu wa Uislamu, mtu ana wajibu wa aina mbili kwa Mwenyezi Mungu. Moja ni kuwa na iman na nyingine ni kuhusu matendo mema. Wajibu wa kuamini ndio wa kwanza kabla ya matendo. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kitu kinachohofia zaidi kwa umma wangu ni kumfanyia Mwenyezi Mungu washirika. Musnad 424 pamoja na mstari wa 126. Mbele ya Mwenyezi Mungu watu watagawanywa katika makundi mawili, waumini na wasio waumini. Imani ni mzizi katika kitu kimoja kisichoweza kugawanyika. Kwa maneno mengine, iwapo mtu atakataa kuamini katika msingi wowote wa imani, itakuwa sawa na kuikataa misingi yote. Misingi yote ina uzito ulio sawa, kwa sababu mtu hana haki ya kuikataa batili kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiita kuwa sahihi katika udhaifu wake wa ujumla. Je, anaweza kumkana Muumba mwenye uwezo na ujuzi wa kila kitu? Jibu: hapana. Bila iman, matendo mema hayana faida ama nafasi. Katika Uislamu, iman inachukua nafasi ya juu zaidi miongoni mwa mambo ya lazima, lakini iman haiwezi kusimama peke yake bila ya matendo mema. Iman hulindwa kwa matendo mema dhidi ya madhara yoyote. Uislamu ni kama mti wa matunda. Iman kupitia moyo ndiyo mizizi yake. Kutangaza iman kwa ulimi ndiyo shina la mti na matendo mema ndiyo maua na matunda yake. Kama ambavyo matunda ndiyo shabaha ya mti, vivyo hivyo matendo mema ni matokeo muhimu ya iman. Kumtambua Mwenyezi Mungu hupatikana kwa matendo mema. Kwa maneno mengine, Uislamu siyo tu suala la kuamini, bali pia tunahimizwa katika suala zima la matendo mema, yaani kumcha, kufanya aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha aliyokataza. Ni njia hatari kutarajia wokovu kwa imani tu bila kuwa na matendo mazuri anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Kutokana na hali hiyo, nguzo moja tu ndiyo inayohusika na imani tu peke yake. Nguzo hiyo ni kukiri kwa moyo na kutamka shahada mbili. Hadithi ifuatayo inazibainisha kwa uwazi nguzo tano za Uislamu. Anasimulia Ibn Umar kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, Uislamu umejengwa kwenye mambo matano. La kwanza, Kushuhudia kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kutekeleza swala za wajibu katika jamaa na kuzidumisha kwa ukamilifu, yaani kuwa na mhimili wa swala tano. Jambo la tatu ni kutoa zaka, na jambo la nne ni kufunga saumu wakati wa mwezi wa Ramadhan, na jambo la mwisho ama na la tano ni kutekeleza hija kwa yule ambaye mwenye uwezo. Hata hivyo, mambo haya matano siyo Uislamu wote, bali ni nguzo kuu ambazo jengo la Uislamu limesimama juu yake, lakini pia kuna misingi mingine. Uislamu unajumuisha maisha ya mwanadamu kuanzia utotoni mpaka kwenye mwanandani, maisha ya kiroho na ya kimwili, vile vile maisha yake binafsi na ya kijamii. Hata unaposimama kwa haraka haraka Quran tukufu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, utaona kwamba vinajumuisha vipengele vyote vya maisha. Hata hivyo, hadithi iliyotajwa hapo juu inawapa Waislamu maelekezo ya awali na ya msingi ambayo wanahitajika kufanya katika maisha yao. Bila nguzo kuu hakuna jengo linaloweza kusimama barabara kwenye msingi wake. Lakini misingi mingine husaidia misingi hiyo mikuu na hivyo kupanua nguvu ya jengo zima. Katika kuweka msisitizo juu ya jambo hili, hadithi ifuatayo inaeleza: Uislamu umeundwa na mafungu 8. Fungu la kwanza ni kuamini Uislamu, kutekeleza swala ni fungu moja, kutoa zaka ni fungu, kufunga saumu ni fungu, kuamrisha mema ni fungu, kuacha maovu ni fungu, kufanya juhudi katika njia ya Allah pia ni fungu. Maamrisho ya Uislamu hufanya kazi kama mkono wa dira. Eneo moja ni lenye kudhibitiwa na lingine ni lenye kusogea na kutembea. Hii ina maana kwamba maamrisho ni wajibu, ni lazima, yamethibitishwa kwa waumini wote, wakati ambapo matendo huru ya ibada ni kama mkono unaosogea. Mu'min anaweza kufanya matendo haya kwa uhuru kwa wingi kadri ya uwezo wake. Wale wenye uwezo kama wa Abu Bakar wanatakiwa kufanya zaidi, sio sahihi kwao kuwa kama Muislamu dhaifu. Kwa upande mwingine, wale wasiokuwa na uwezo mkubwa kama wa Abu Bakar hawawezi kutekeleza Uislamu kama alivyofanya. Jambo la msingi hapa ni kwamba baada ya kutekeleza matendo ya lazima na ibada kwa ukamilifu, mu'min anatakiwa kufanya matendo ya ziada, yaani ni sunna, kwa kiwango anachoweza, ili kwamba awe karibu na Mwenyezi Mungu kwa kuukana ulimwengu. Kwa kufanya hivi tunaweza kuimarika na kustawi kwa kiwango cha kustahiki kuwa na nafsi ya kuwa makhalifa wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Kama ilivyo muhimu kuzielewa kanuni na sheria za dhahiri za Uislamu, hivyo hivyo ni muhimu kuvielewa vipengele vya ndani vya kiroho katika Uislamu. Mara kwa mara Mungu mtukufu ametuhabarisha juu ya msingi hii kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa njia hii Mwenyezi Mungu ametupa uwezo kuufundisha Uislamu katika njia sahihi na ametuongezea fursa na kuutekeleza kwa ukamilifu. Hadithi ifuatayo inayojulikana kama hadithi ya Jibril inasisitiza juu ya nukta hii, kama ilivyosimuliwa na Umar Umar radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab alisema, siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume, mara akatokea mbele yetu mtu aliyekuwa amevaa mavazi meupe kabisa, nywele zake zikiwa na weusi usiokuwa weusi wa kawaida. Hakukuwa na alama yoyote ya ama athari ya safari ya mtu yule. Miongoni mwetu hakuna aliyekuwa akimtambua. Hatimaye alikaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikaa kitako mbele yake na kuweka viganja vya mkono juu ya mapaja yake na akasema, Ewe Muhammad, niambie kuhusu Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akasema, Uislamu namaanisha kuwa ushuhudie kuwa hakuna Mungu isipokuwa Allah na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, kudumisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhan na kutekeleza hija kama una uwezo wa kumudu gharama za safari. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Muulizaji akasema, sadaqta, hakika umesema kweli. Umar ibn Khattab anasema, ilitushangaza kwamba alikuwa akiuliza swali kisha yeye mwenyewe anathibitisha usahihi wa jawabu. Muulizaji akasema ama akauliza tena, niambie kuhusu iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, iman ni kuamini kwa dhati juu ya Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake na mitume wake na siku ya hukumu, na kuamini kwa dhati juu ya kheri na shari, kuwa vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Akasema muulizaji, hakika umesema kweli.